Akutane na Yohana. Na kwa sababu Yohana alienda kumwandalia mapito, kumwandalia njia, kuandaa kazi, kutangaza habari ya ufalme, alitakiwa aende kwa Yohana, apokee kutoka kwa Yohana ili aendelee na kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asingeweza kuendelea, lazima apokee kwa yule aliyemwanzishia. Ndio maana alipofika kwa Yohana, Yohana akamtambua, akasema wewe sistahili hata kukubatiza. Acha kukubatiza, kufungua tu kamba ya kiatu chako sistahili. Je, kubatiza si ni kubwa zaidi? Lakini Yesu alimwambiaje? Imenipasa nitimize haki yote. Yaani inakupasa unibatize ili niweze kuendelea na kazi. Bwana asifiwe. Na Yesu alibatizwa, na Yohana alikubali akambatiza Yesu. Na baada ya kumbatiza, alipokuwa akiinuka kutoka kwenye maji, ndipo Roho Mtakatifu akashuka kutoka wapi? Mbinguni. Akaenda wapi? Akashuka juu ya Yesu. Aliyemwona Roho Mtakatifu akitoka juu kwa mfano wa hua na kuja juu ya mabega yake Yesu ni nani? Ni nani? Hakuna mtu aliyeona, ni Yesu peke yake ndio aliona. Bwana asifiwe. Aliyebatizwa na kuinuka ndio aliona Roho Mtakatifu amekuja juu yake kwa mara ya kwanza. Kwa alikuwa amepokea nguvu ya Roho Mtakatifu baada ya kutimiza haki ya kubatizwa kwa maji na Yohana. Bwana asifiwe. Sasa baada ya hapo anayo mamlaka, anayo nguvu, anayo uweza. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu yuko juu yake na yeye anaweza kuwabatiza watu wote. Kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja mpaka hapo? Tuko pamoja. Sasa tumalizie. Ubatizo wa maji una umuhimu gani? Au kazi yake ni nini? Bwana asifiwe. Mtu anaposikia na kuiamini Injili anatubu, si ndio? Akishatubu anatakiwa abatizwe. Kwa nini abatizwe kwa maji? Fungua Biblia yako, jibu yako liko hapo hapo. Ubatizo wa maji ni wa nini? Umeona? Umeona? Ambaye ameona anyoshe mkono. Aiwaambie wenzako ni mstari wa ngapi? Tusome mstari wa 3 na wa 4. Unasemaje mstari wa 3 na wa 4? Wanasoma watu wawili, tusome mstari wa 3 na wa 4. Bwana asifiwe. Alihubiri nini? Ubatizo wa nini? Iletao nini? Ondoleo. Kwa nini mtu anabatizwa? Ubatizo wa maji ni wa nini? Mtu anaposikia na kuamini na kutubu, anafanya nini? Anabatizwa. Kwa nini anabatizwa? Ondoleo la nini? Kwa ubatizo wa maji ni wa nini? Wa nini? Ondoleo la dhambi.
Asifiwe. Kwa mtu anayebatizwa, sasa sitaki kuongelea ubatizo ambao upo siku hizi wa kuchovya kidole kikubwa kidogo, mkono, vyovyote vile, au wa kuzamishwa. Lakini dhumuni la ubatizo nini? Utakaso, ondoleo la dhambi. Kwa nini Yesu alisema na yeye lazima atimize haki yote ya kubatizwa? Kwa sababu Yesu alizaliwa na mwanamke, alizaliwa, alivaa mwili wa kibinadamu. Asili ya mwanadamu ni nini? Ni dhambi, ni uasi. Japo yeye hakuzaliwa na mbegu ya mwanaume, lakini alivaa mwili. Kwa ilitakiwa naye afanye nini? Abatizwe, atimize haki. Manake lazima apokee ondoleo, si ndio? Azamishwe na yeye. Si naongea na watu hapa ndani? Kwa huu ndio umuhimu wa ubatizo. Kwa ubatizo unasema tunapigana kelele, oh, hujabatizwa huendi mbinguni, hujabatizwa huendi mbinguni. Tunaelewa maana yake? Ni ubatizo wa nini? Wa ondoleo la dhambi. Kwa ni ishara, ni kitendo ambacho kinaashiria kwamba huyu mtu ametakaswa, ameoshwa, yuko safi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mwanzo wa injili ya nani? Ya Yesu Kristo. Sehemu ya pili ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Anayebatiza ni nani? Yesu mwenyewe. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ubatizo wa nini? Sio ubatizo wa ondoleo la dhambi. Sio ubatizo wa utakaso. Ni ubatizo wa nini? Wa nguvu, wa uweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, Yesu anapomwachilia, anapokubatiza kwa Roho Mtakatifu, unapokea nguvu, unapokea uweza wa kuishi maisha ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa ubatizo wa maji unakuandaa tayari kuingia na kuishi maisha ndani ya ufalme. Lakini ili uishi maisha ndani ya ufalme wa Mungu, uwe na haki, upokee uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, lazima ubatizwe kwa Roho. Bwana asifiwe. Unapopokea ubatizo huo, unapokea nguvu, uweza wa kuwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo injili ambayo walihubiriwa Wayahudi na Yohana ilikuwa ni kwa habari ya nini? Toba, ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Yohana alikuja kuwaandaa kwa ajili ya kazi ya Kristo. Maana ule ulikuwa ni mwanzo, ilikuwa ni maandalizi, kama mtu anavyopalilia shamba ili aje mkulima alime na kupanda mbegu ili mazao yaote na mavuno yapatikane. Bwana asifiwe. Kwa alipokuja Yesu Kristo sasa ndipo alianza kazi ya kuhubiri habari ya ufalme. Yohana alikuwa anawaambia tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Manake mjiandae, njooni mtubu, njooni mbatizwe, ili ule ufalme utakapokuja na kuanza kazi, moja kwa moja mnaingia, mnakuwa ndani ya ufalme. Bwana asifiwe. Kwa usiku wa leo Mungu anatukumbusha tunatakiwa tuishi ndani ya ufalme. Injili inatuandaa, ndio tunasikia, tunafanya maamuzi ya kutubu na kumgeukia Mungu. Bwana asifiwe. Ukishamgeukia Mungu, ukishafanya maamuzi hayo, kuna hatua ya pili ambayo ni ubatizo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Ubatizo huu wa Roho Mtakatifu ndio ubatizo wa nguvu utakaokupa uweza na mamlaka ya kuishi ndani ya ufalme. Ukiwa na nguvu na uweza huo, hakuna litakaloshindikana kwako. Hakuna ufalme, hakuna adui, hakuna nguvu yoyote itakayokushinda, kwa sababu unao uweza, unayo nguvu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Usiku wa leo Mungu anataka tuelewe na tufanye maamuzi ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hauji automatic. Hauji, hautiririki tu kama maji, no. Lazima mtu ufanye maamuzi kwamba ninataka, ninatamani Yesu nibatize kwa Roho Mtakatifu. Akikupa huo ubatizo, mambo yako yote yanabadilika. Manake amekupa nguvu, amekupa uweza, amekupa mamlaka. Bwana asifiwe. Tusimame.